Baada ya mvutano wa muda mrefu kuhusu ujenzi wa makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Handeni, hatimaye madiwani wamepitisha ujenzi huo uwe mji mdogo wa Mkata. Kabla ya maamuzi hayo, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe alianza kwa kuwasilisha maagizo ya naibu waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa George Kakunda, baada ya kufanya ziara hivi karibuni wilayani hapo, ambaye aliagiza baraza kukaa na kupendekeza wapi yajengwe makao makuu ya halmashauri hiyo.
Na ni ujumbe kutoka ni maelekezo ambayo alitoa Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa George Kakunda alipokuja hapa Handeni tarehe 17 mwezi wa 8 kama ziara katika mkoa wetu wa Tanga. Alitoa maelekezo mbalimbali. Moja ya maelekezo aliyotoa ni kwamba tuhakikishe sasa tunaamua hasa mapema iwezekanavyo wapi makao makuu yatakuwepo. Na katika eneo hili, kwa sababu nyinyi ni ngazi ya maamuzi na baraza hili halijawahi kukaa. Baraza la kwanza lililokaa lilikuwa ni baraza la wilaya nzima ambalo lilihusisha madiwani wanne kutoka halmashauri ya mji na madiwani wanne kutoka halmashauri ya wilaya. Sasa kile kikao kinatambuliwa kama ni kikao cha mgawanyo wa mali.
Kutokana na uchambuzi uliofanywa kwa kuangalia uwiano wa ongezeko la watu na ardhi iliyopo kwa miaka 25 ijayo, kamati imebaini kuwa mji mdogo wa Mkata kutakuwa na msongamano mdogo wa watu kwa kilomita moja ya mraba ambayo ni watu 128 kulinganisha na miji midogo ya Kabuku ambayo ni watu 357 na Michungwani watu 311 kwa kilomita moja ya mraba. Hivyo mji mdogo wa Mkata utakuwa na ardhi kubwa ya uendelezaji mji na uwekezaji kuliko miji ya Kabuku na Michungwani.
Kanuni ya 28 kipengele cha kwanza, masuala yote yaliyojadiliwa na kupendekezwa katika mkutano wote wa halmashauri yataamuliwa kwa kura kulingana na wingi wa kura za wajumbe waliohudhuria mkutano huo.
Kila mtu kwa uhuru wake tu anaandika hapo Mkata, Kabuku, hata watahesabia wataalamu, itakaotokea ndio nasema ni baraza. Aliyesema hapana, si hapana, hapana, tunasema aliyeshinda amefanya nini? Ameshinda.